Ilikuwa asubuhi jana, nikaamka, sikujisikia kwenda kujiumua, roho yangu ikawa ina sita, lakini akaniambia Makelini, kuna mwenzio anakuita nje, amekupitia, mwende kwenye samaki.
Ndio.
Nikamwambia bile usiendi. Akasema nenda, mwenzio amekupitia. Na yule mwenzangu akawa ananiomba tuende ili nikamuonesha sehemu tunayojumua samaki, kwa sababu alikuwa hakufahamu. Nikaondoka, nikawasiliana naye mida ya saa 2, maana kuna hela alinipa nipeleke kwenye chama. Ile hela nilikuwa nimesahau ndani, nikampigia simu, hela ulionipa kwenye chama nimesahau ndani. Akaniambia basi endelea kujumua samaki waifu, mimi hela namtuma wa pikipiki apeleke kwenye chama. Nikamwambia sawa. Nikapandisha, niko naosha samaki, wananiita wateja buchani, nahudumia buchani. Nikamfuata rafiki yake, mpigie simu mwambie aje, nimetingwa kwenye samaki, wateja wanaita buchani, wateja wanaita, mwambie aje.
Saa ngapi?
Kwa saa 9. Akasema shemu ameondoka muda sana, amesema naenda kusalimia msiba. Basi nikatoa maagizo kwa majirani wa pale buchani, kawaambia akifika mteja yeyote mniite kule nako kaangia samaki mpaka atakapofika yeye mume wangu kunipokea huku buchani. Basi wakawa wananiita, nahudumia buchani, naendelea kwenye samaki. Baadaye akaja mwanangu wa kike Keilini, ametoka shuleni, akanikuta mimi ndo nabandika karai nianze kuwakaanga wale samaki. Akaja akimbia, anasema mama, acha acha kubandika karai mama, baba amejifunga na kamba juu. Alikuwa ametoka shuleni ndiye anaingia chumbani abadilishe nguo za shule, akamkuta baba yake amejifunga. Nilichanganyikiwa, nilichanganyikiwa, nilikimbia kwamba labda naweza nikakuta jakata loni kate hata ile kamba apone mme wangu, lakini nafika chumbani nilikuta anabembea, anabembea.
Pole.
Nikamshika Winston, ni mzito, nimnyanyue ile kamba isimkuide shingoni namuumiza, nimnyanyue juu, ni mzito, nashindwa. Kaingia shemeji yangu akasema, shemeji jikaze, huyu ameshakufa, amegeuka mweusi ti, mme wangu mweupe, aligeuka mweusi ti, mme wangu mweupe.
Ni kijana mwenye umri nadhani wa miaka 30 kwa sababu alikuwa na mke mmoja na watoto watatu. Kwa hiyo hakuna jambo lolote ambalo tunaweza tukasema lilikuwa gumu, tumeshikwa na bumbuazi kwa sababu hata ugomvi na mke wake kwa jinsi tunavyofuatilia hakuwepo. Alikuwa ni kijana ambaye ni mjasiriamali, alikuwa anafanya kazi hapa Mtoni kama ambavyo kuna ndugu zetu wanaona hapa G20, vijana wapo ambao wamevalia t-shirt nyeupe hapa, ambao ni vijana ambao walikuwa wanajishughulisha pamoja naye kwenye shughuli za uoshaji wa karoti, lakini pia na udalali. Kwa hiyo ni kijana ambaye alikuwa anajishughulisha vizuri kama tunavyoona hapa kuna vijana ambao wapo wanaendelea wa G20 ambao alikuwa anafanya nao kazi hapa Mtoni, lakini pia tulikuwa tunashirikiana naye hata kwenye michezo. Alikuwa mshauri mzuri sana kwa vijana. Sasa hili jambo lilivyotokea tunashindwa kuelewa limetokeeje, tumeshikwa na bumbuazi kwa kweli.
Naitwa Atilio Steven. Tukio la ndugu yetu hili tuliposikia taarifa, kwa kweli na sisi wenyewe tukasikitika, sababu na taarifa zilitupata tukiwa mazingira ya kazi. Kwa tunapopata tukio taarifa kama hizi, tukaja moja kwa moja kwa ndugu yetu, kweli tukathibitisha, tukaona kweli imekuwa hivi.
Naitwa Abia Ruvanda. Huyu kijana ni kijana wetu, namfahamu tangu mtoto, ni mdogo sana. Nimefika hapa mimi namfahamu akiwa kijana mdogo, hanaga tuhuma yoyote kwa kweli, yani mpaka tunashangaa sijui nini kimemsibu.
Naam, wewe ulipata vipi taarifa za tukio hili?
Nilikuwa kanisani kwenye maombi ile, natoka nikakuta napata hii taarifa kwamba huyu kijana hapa juu kajinyonga. Sasa ndio tukamalizia maombi, tukawa tunakimbia kuja kwenye tukio tuone nini kinachoendelea. Yaani hamna, kwa sababu mimi asubuhi nilienda kununua nyama kwake, nikaichemsha nyumbani pale, ndo nikawa naenda kanisani. Kwa hiyo ninavyoambiwa amejinyonga, nikaona kama nikapigwa bumbuazi tu, nikawa sielewi kuna nini kilichomsibu. Si tulikuwa tunaona wanapendana wako vizuri, kwa sababu katika kijana ambaye alitoa fola namba 1, yani kwa hapa huyu kijana wakati anafungua tu hilo bucha, cha kwanza alikuwa na mke wake buchani. Mke anakata nyama na yeye yupo anamuelekeza pima hivi. Kwa hiyo akitoka aende kutafuta ng'ombe anamwachia mke wake pale buchani, anaendelea kutuhudumia. Kwa hiyo huduma muda mwingine tulikuwa tunapata kutoka kwa mke.
Kwa majina naitwa Master Lamia Mwatumbwe, ni mwanachama wa Mabavu Group Mtoni Karoti, ni vijana wachukuzi. Winston alikuwa ni mwanachama mwenzangu, pia alikuwa ni mwasisi mkuu wa kikundi chetu cha Mabavu Group Mtoni, vijana wachakarikaji.
Pia kuhusu Winston bwana, tulimfahamu alikuwa ni mpenda amani, alikuwa mtu wa watu. Pia alikuwa ni kijana mpambanaji mwenzetu.
Okay, na kabla alijatokea tukio la yeye kujinyonga, labda tuweze kufahamu mlikuwa mnaishi naye vipi?
Yaani kuhusu hilo siwezi nikalizungumzia sana kwa sababu tulishinda naye kuanzia asubuhi mpaka masaa ya saa 8 kwa upendo zaidi. Tulikaa naye vizuri, hakuonyesha utofauti wowote. Tuliishi naye kama tunaishi naye kila siku.
Okay, mpaka tukio linatokea nyewe, wewe ulipata vipi taarifa?
Taarifa sisi tulipata kulingana na habari za chama, sababu tuna taarifa za chama. Kikundi kishapata taarifa tunasambaziwa. Nadhani uongozi upata taarifa ukamsambazia kila mjumbe. Nadhani kila mjumbe akampata taarifa kama hizo, na tukaja tangu jana hapa mida ya saa 9 saa 10 kuendelea na process za kutengeneza mwili wa marehemu.
Okay, na mnapofika nyinyi mlikuta mwili wake ukiwa sehemu gani au ulikuwa katika hali gani?
Mwili wake ulikuwa bado uko ndani. Na sisi ndio miongoni mwa watu ambao tulipambania kutoa mwili wa marehemu, kupiga polisi simu, kumtafuta mwenyekiti wa kijiji, na nadhani tulifanikiwa kwa 100%.
Kwa majina naitwa Saiko Julius Mwiseya. Huyu kijana alikuwa ni kijana mstaarabu, kijana mpenda watu, ila sasa mpaka amefika stage ya kujinyonga. Kwa kweli, yani mi mwenyewe kama kiongozi wake, yani sijui nieleze vipi. Ni kijana ambaye alikuwa na shughuli zake. Alikuwa anafanya kazi hapo mtoni za kuosha karoti. Ana rafiki zake hao walikuwa kama kikundi. Walikuwa wanajiita Mabavu Group.
Okay.
Basi huyu kijana alipokuwa anaendelea na shughuli zake, ni kwamba kuna vitu kama utafaruku kwenye familia yake, yani mke na yeye,
Okay.
kwamba walivyokuwa wanaishi kwenye maisha yao.
Okay.
Kuna vitu ambavyo kwenye maisha au tuseme nyumba inaficha vitu vingi, mtu hawezi akakueleza yote.
Okay. Okay.
Lazima atakwambia vichache, mengine ya ndani kabisa atakuficha yale yanayomsibu.
Naam, kabla ya tukio hili Winston alishawahi kuja kwako labda mkazungumza machache ambayo yalikuwa yapo katika familia yake, na wewe kama kiongozi labda ulichukua hatua gani?
Ni kweli alikuja kwanza, mara ya kwanza alikuja mkewe, alilalamika kwa huyu mtu tunafanyiana vurugu. Nilipokaa na Winston, kweli Winston na yeye akaeleza kuwa huyu mwanamke tunasumbuana kwa sababu yani biashara nafanya ila hela zake mimi sizioni, unaona. Lakini baadaye mimi nilipoendelea kumsikiliza nikampa ushauri, nikasema bwana mdogo, haya maisha wewe huyu mko umemuoa wala hahusiani na vitu ambavyo navitamka saizi, na kinachotakiwa uwe ni mtu ambaye ukiona jambo linakusumbua jaribu kuwaita rafiki zako wakuelekeze.
Okay.
Unajua unapofika stage za kusukumana na huyu mwanamke utakuja upotee.